Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitab Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, tukiwa tuko katika al-hadith al-khamis, hadithi ya tano. Sheikh rahimahullah aendelea katika kusherehesha hadithi hii, anasema qad ittafaqa al-ulamau rahimahumullah, wanavyoni Allah arehemu wamekubaliana anna al-ibadata la tasihhu illa idha ijtama'at amrayn, ya kwamba ibada haisihi isipokuwa ikiwa imekusanya mambo mawili. Awwaluhuma al-ikhlas, la kwanza ni ikhlas, kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wathani, na la pili, almutaba'atu lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Walmutaba'atu ukhidhat min hadha alhadith wa min alayati allati saqnaha, na msingi wa kumfuata mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umechukuliwa katika hadithi hii. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun wa man amila amalan, imechukuliwa katika hadithi hii ambapo kwamba tulio hadithi ya tano. Wa min alayati allati saqna, na katika aya ambapo kwamba tulizozisoma nyuma katika kikao kilichopita. Ndio Sheikh asema min fawaidi hadha alhadith. Leo tukianza kusoma faida zinazopatikana katika hadithi hii, ya kwanza ni tahrimu ihdathi shay'in fi dinillah, ni haramu kuanzisha jambo jipya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwamba halikuwepo, jambo ambalo kwamba halikupatikana katika sheria ya dini, mtu akaanzisha jambo jipya. Walau an husni qasdin, hata kama mtu ana nia njema. Walau kana alqalbu yariqu lidhalika wa yaqbalu alayhi, na hata kama moyo wake mtu kama huyo unaliona jambo hili ni jambo zuri, anaona jambo hili ni jambo ambalo kwamba lenye kupendeza. Kwa sababu gani? Lianna hadha min amali shaitan, kwa sababu jambo hilo mtu kuleta jambo jipya ambalo haliko katika dini ni katika matendo ambayo kwamba anayotumia shaitan. Ndio Sheikh akasema fa in qala qail, sasa ikiwa mtu atasema lau mathalan, lau ahdathtu shay'an asluhu min ash-sharia, vipi ikiwa mtu asema, lau mtu atasema vipi ikiwa mtu ameanzisha jambo, ikiwa mfano nimeanzisha jambo na jambo kama hilo asili yake liko katika sheria, walakin ja'altuhu ala sifatin muayyanatin, lakini nikaliweka katika namna tofauti, lam ya'ti biha ad-din, ambayo dini haikuleta, pengine mimi nikaongeza vitu hapo nikaleta kwa njia nyingine. Fahal yakunu mardudan au la, je, jambo hilo litakataliwa au halitokataliwa? Sheikh anasema waljawab, na jibu lake kumjibu mtu kama huyo, yakunu mardudan, jambo hilo litakataliwa. Mithla ma ahdathahu ba'dhu an-nas min al-ibada, mfano wake ni kama baadhi ya mambo ambayo kwamba watu wameyazua, watu wameyaleta katika ibada. Wal adhkari, na hata vile vile adhkari ambazo kwamba baadhi ya watu wamezizua, wamezileta. Mtu sijui aseme adhkar fulani mara kadhaa, ukisema mara kadhaa hivi basi utafanyika hili na hili na hili, Au useme hivi, ukisema hivi basi utafanyika hivi na hivi na hivi. Wal akhlaqi, na mtu kuzua kuleta mambo yanayofanana, mambo ya tabia tabia, wa maashbaha dhalika, na mengineo ambayo kwamba yanafanana kama hayo. Ndio Sheikh anasema fahiya mardudatun, mambo hayo yote yatakataliwa. Ikiwa mtu ataleta jambo ambalo katika sheria ya dini hakuna, basi yote hayo yatakataliwa. Ndio Sheikh akasema waliyu'lam anna almutabaa, na ifahamike ya kwamba kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam la tatahaqqaqu illa idha kana al'amalu muwafiqan lisharia, haitatimia kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mpaka amali kama ile iwe itakuwa ni yenye kufanywa, iwe itakuwa ni yenye kuwafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fi umurin sittatin, katika mambo mangapi? Mambo sita. Tutayataja tu haya mambo sita inshallah katika kikao tutakachokuja tutayatoa na mifano. Mambo masita haya ni mambo gani? Jambo la kwanza sababu yake. Litaangaliwa jambo, mtu amezua jambo au mtu amefanya jambo, tutaangalia je, sababu yake nini? Ikiwa sababu inalingana na sheria ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hilo liko katika sheria, liko katika dini. Ikiwa sababu yake hailingani, basi hilo jambo amezua. Pili, tutaangalia wa jinsi hii, aina yake. Hiyo amali ambayo kwamba anafanya aina yake, je, aina hiyo inalingana na sheria ya dini? Sawa, tutafanya. Ikiwa hailingani na sheria ya dini, hatutafanya. Tatu, tunaangalia katika kadrihi, kiasi chake, yani idadi. Je, inalingana katika dini ama hailingani? Mfano kama kutawadha. Kutawadha, Muislamu anaweza kutawadha mara moja moja kila kiungo, anaweza kutawadha mara mbili mbili kila kiungo, anaweza kutawadha mpaka mara tatu tatu kila kiungo, kama hadithi riwaya zilivyokuja tofauti tofauti. Sasa mtu aje atawadha mara nne nne, sawa. Inshallah hizo zote tutasoma. Nne, wa kaifiyatihi, namna yake, namna ya vile jambo linalofanywa. Je, tutaangalia, je, anafanya kulingana na vile sheria imetufunza au anafanya kwa sababu ya kichwa chake? Tano, wa zamani, wakati wake. Tutaangalia huu wakati ambao kwamba mtu anafanya amali, je, inaendana na ule wakati ambao kwamba sheria ya dini imeweka? Ikiwa hailingani, basi hatuichukue. Wa makanihi, na mahali pake, tutaangalia ile amali, je, mahali pake pale inapofaa kufanywa? Ikiwa sivyo, basi haitochukuliwa. Ndio Sheikh anasema fa idha lam tuwafiqi shari'ata fi hadhihi al-umuri sita, basi ikiwa jambo halipatikani na sheria katika mambo haya sita hayapatikani, fahuwa batilun mardudun, basi amali kama hiyo ni batil, na amali kama hiyo itakuwa ni nyokataliwa. Kwa sababu gani? Liannahu ahdatha fi dini llahi ma laysa minhu, kwa sababu mtu huyo ameanzisha jambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo kwamba halipo katika dini yake. Basi inshallah katika kikao tutakachokuja tutakuja kuelezea haya mambo masita na tutatoa mifano yake inshallah, ili tuweze kufahamu zaidi. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.